Eneo hili la Mama Ngina limesifika kwa kuwa sehemu ya kujivinjari na kupunga upepo. Kwa muda mrefu wachuuzi wamekuwa wakifanya biashara zao pasi na mpangilio, huku wengine wakija kuegesha magari na kujipumbaza na vitafunio. Lakini sasa eneo hili litabadili taswira.
The setup of the park in the current state does not have the infrastructural amenities to support quality recreational experience. So this is the gap that this project is going to address.
Hii Mombasa tunaweza kubadilisha iwe kama Dubai.
Watu wanaangalia paka linen that you use in your facilities. You want quality tourists? Invest in quality products.
Rais Uhuru Kenyatta ameanzisha rasmi mikakati ya kuboresha bustani hii. Waziri wa utalii naye amewaondolea hofu wafanyabiashara ambao wamekuwa hapa miaka na mikaka.
Kila baada ya wiki mbili mimi na governor tutakuja hapa, tutaangalia kazi hii imefanyika, watu wamepata haki na watu wa biashara ndogo ndogo wameweza kuchukuliwa kwenye mradi huu bila kutengwa hata kidogo.
Vile vibanda ambavyo vitajengwa hapa isipatiwe watu wakubwa, hawa watoto wetu wapatiwe hiyo vibanda waweze kufanya biashara zao.
Shilingi milioni 460 zitatumika katika ukarabati. Wafanyabiashara zaidi 300 wanatazamiwa kufaidika baada ya ukarabati huo kukamilika. Katika miezi mitano ijayo, Mama Ngina huenda ikajipatia sura mpya kuhusiana na masuala ya utalii, wakati ambapo jitihada za kuboresha utalii katika pwani ya Kenya zinaonekana kuzaa matunda. Francis Mtaki, Runinga Citizen, Mombasa.